Ya mgambo ikilia kuna jambo yetu hapa katika Look Up TV imelia kwa sheria, tunalo jambo na bila shaka tunalo jambo ambaje mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Look Up Wikendi. Tuko na mengi tumekuandalia, lakini kama kawaida yetu tupate vidokezo. Leo hii kwenye Look Up Wikendi, Azimio waongeza siku za maandamano hadi 3 kila wiki, mrengo huo ukipanga maandamano Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wiki ijayo.
Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani.
Rais William Ruto ahoji hata ruhusu kinara wa Azimio kuendelea na maandamano, watu 14 wakiuawa katika maandamano ya awali. Washukiwa wanne wa sakata ya Anglo Leasing wakiwemo Deepak Kamani na Rashmi Kamani waachiliwa huru kwenye sakata ya shilingi bilioni 3.5. Na vijana barobaro ambao wengi hutumika katika wizi wa mifugo wapokea mafunzo ya kudumisha amani kaskazini mashariki mwa Kenya. Karibu mtazamaji kwa nusu saa ya habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Filista Adundo ambaye amekalia meza ya habari. Mimi kila wakati utaniita Henry Tende, na tunaanza na habari za siasa ambapo muungano wa upinzani Azimio umetangaza kuzidisha maandamano yake hadi siku 3 kila wiki dhidi ya serikali ya Rais William Ruto. Katika tangazo ambalo litaibua joto la siasa nchini, Azimio wamepanga maandamano hayo yataandaliwa siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, maandamano yenyewe yaking'oa nanga wiki ijayo. Muungano huo umesema umeafiki uamuzi huu ukidai Wakenya wengi wanataka maandamano hayo yaongezeke. Ubabe wa kisiasa kati ya upinzani na serikali ya Rais William Ruto sasa umechukua mkondo mwingine, kila upande ukitoa kucha zake katika malumbano ambayo hatima yake haijulikani. Katika tangazo ambalo bila shaka litaongeza uhasama kati ya mababe hao wa kisiasa, mrengo wa upinzani sasa umeambia serikali jitayarishe kwa maandamano ya kukata na shoka. Kupitia kwa ujumbe maalum katika ukurasa wao wa kijamii, Azimio sasa imetangaza itazidisha maandamano yake hadi siku 3 kwa wiki. Mrengo huo ukipanga kuandaa maandamano hayo kila siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Na tunauliza hii mambo yote ya kupamba vita kwa Wakenya ikome. Kodi yetu sio ya kutuua, iwe ni ya kutuangalia. Na hii mambo tunatetea. Hatuwezi lipa kodi Ruto na wenzake wakule pesa yetu, mwenye ndege, mwenye helikopta asilipe kodi, na wewe na kamshahara yako kidogo, hata huna pesa ya kutosha ya unga, wewe ulipe kodi.
Azimio wamezidi kukashifu serikali kwa kufumbia macho masuala muhimu yaliyoibuliwa na upinzani, ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Odinga na kundi lake wakisimama kidete, hawaachi maandamano hadi serikali kubali kuketi chini mezani kutafuta suluhu ya pamoja ya masuala yaliyoibuliwa.
We believe in peaceful demonstrations. Wale waliharibu ni wale wanakuja kupiga watu risasi. Pale Mlolongo, kiini cha mambo yote hayo ni kwamba kijana anaitwa Dennis alikuwa kwa pikipiki, alipigwa risasi.
Jumatano, baada ya machafuko kutokea katika maandamano, upinzani na serikali wamezidi kurushiana cheche za maneno kuhusiana na ni nani wa kulaumiwa kwa ghasia zilizotokea na kuchukua maisha ya zaidi ya Wakenya 7.
Ya kushangaza, askari anapima na kushoot mtu kwa kifua karibu na roho. Wale hawakufariki ni bahati ya Mungu, risasi ikatokea badala ya kudunga moyo.
Mauaji hayo ya waandamanaji wasiojihami sasa imenaswa na macho ya ulimwengu. Afisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa katika ujumbe kwa vyombo vya habari imesema inasikitishwa na ghasia ambazo zinazidi kuongezeka na madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji. Takwimu za afisi hiyo zikisema Wakenya 23 wameuawa katika maandamano huku wengi wakiwachwa na majeraha mabaya. Afisi hiyo ikitaka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na mauaji hayo.
Aidha, shirika hilo la kutetea haki za binadamu linataka polisi kulinda haki za waandamanaji katika maandamano ya upinzani wiki ijayo na kuomba Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kukumbatia majadiliano kutatua tofauti zao. Wadau mbalimbali wakiwemo maaskofu na baraza la Waislamu nchini vilevile wametoa mwito kwa Rais Ruto na kinara wa upinzani Odinga kuweka maslahi ya nchi mbele. Viongozi hao wa kidini wakitaka wawili hao kuonyesha uongozi bora na kusitisha uhasama wa kisiasa kati yao. Iwapo Rais Ruto na Odinga watakumbatia mwito huo, bila shaka itajulikana siku zinaposonga. Henry Tende, Look Up TV.
Nipe nikupe ya kisiasa imezidi kudhihirika baina ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
Zalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano.
Hii leo rais akiwa mgeni wa wenyeji wa Kinamba akizindua barabara ya Njabini kuelekea Naivasha, ameonekana mwingi wa ghadhabu na kujitokeza kimasomaso kujibu upande wa upinzani kufuatia maandamano ya Jumatano ambayo yalipelekea maafa ya zaidi ya watu 9 na uharibifu wa mali. Rais amesema kuwa kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa Jumatano, maandamano yaliyotangazwa kuendelea hapo jana kulingana na kinara wa upinzani hayatafanyika kamwe kufuatia madhara yanayojitokeza wakati wa uandamanaji.
Uliona juzi walifanya maandamano Ijumaa iliyopita ile ingine, watu 7 wakakufa. Wamefanya maandamano juzi, watu 8 wakakufa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii maandamano? Mnataka tuendelee na hii maandamano? Mimi nataka niwaambie, maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani.
Rais amekashifu maandamano na kusema kuwa suluhisho ya hali ngumu ya maisha ni kuwekeza kwa wakulima ili kuzalisha chakula cha kutosha na kushikilia kuwa mikakati kabambe imewekwa ya kupunguza hali ngumu ya maisha.
Na ndio mimi nataka niwaambie, mimi nawashukuru wakulima wa taifa letu la Kenya. Ukitembea kila mahali katika Kenya, utaona vile wakulima wamefanya bidii, kwa sababu tulisaidiana na wao tukawapatia mbolea, Mungu akatujalia mvua. Mwaka huu tutakuwa na chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya. Na tunangojea tu miezi miwili tutoe chakula shambani, tuendelee na taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Wengine wanataka kutufanyia maandamano. Hata ukiweka sufuria ufanye maandamano siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Bei ya unga itarudisha chini na maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa? Si itarudisha na bidii ya wakulima na usaidizi wa serikali? Hiyo ndio mpango tuko naye, na nawaambia wakulima wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Wakulima wamezalisha mpaka ikapita ekari 200,000 mpya imetumiwa na wakulima wetu kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano.
Rais amemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa maandamano ya juzi na kudai kuwa hawatatishwa na mbinu wanazozitumia kujaribu kupata mwanya serikalini.
Kana imefaulu, watu wangapi wanapaswa kukufa? Watu mali kiasi gani inapaswa kuharibika? Maafa kiasi gani inafaa kuwa imefanyika? That we will not accept. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Nyinyi mnasema tupange maendeleo ama mnataka tuingizwe kwa hii maandamano jameni, watu wa Kinamba? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo. Tuko pamoja?
Na hapo ndio nimekwama.
Kinara wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesisitiza katika usemi wa rais na kuendelea kuelekeza makali yake kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa yeye ndiye mfadhili mkuu wa maandamano yanayoongozwa na kinara wa upinzani kote nchini na kuwataka kusitisha maandamano hayo.
Na ndio wameona sababu tuliwashinda kwa akili ya mpango wa kazi, tuliwashinda kwa kura. Sasa wameona ile kitu rahisi wanaweza fanya ni kujifanya ni maandamano, lakini ni mapinduzi ya serikali wanapanga. Na mimi nataka niseme ukweli vile ulivyo. Niseme nisiseme? Juge. Juge. Mimi nataka niwaambie, mnakumbuka 1982 August tarehe 1 ndio Raila Odinga na wengine walijaribu kupindua serikali ya Nyayo. Hiyo mipango ndio Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamepanga safari hii.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Ni mwanahabari wetu Stanley Lugaria akiwa na kauli kali kutoka kwa rais na kundi lake. Tukisonga mbele na tukisalia kwenye suala la tete la maandamano, waziri wa usalama Kithure Kindiki ameonya vikali muungano wa Azimio dhidi ya maandamano ya wiki ijayo. Waziri Kindiki amekariri hatakubali kwa njia yoyote ile wanasiasa kuvuruga amani wa Kenya, kuvuruga wa Kenya na kuharibu mali. Kindiki aidha amewapa maafisa wa polisi idhini ya kukabiliana vilivyo na wale ambao watajihusisha katika maandamano hayo ya Azimio.
Akizungumza katika hafla za usalama wa Transmara, Profesa Kithure Kindiki amekashifu vikali viongozi wa Azimio ambao wanatumia tofauti zao za kisiasa kuhangaisha maisha wa Kenya kupitia maandamano ambayo sio halali, huku akisema kuwa hii sio njia mwafaka ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha bali ni uhalifu.
Your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Hiyo Jumatano ambao watu wamesema wa Ijumaa wamesema watatoka waende wakaharibu mali tena, wajaribu. Wajaribu. To riot, to loot, to destroy.
Aidha, waziri amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kukabiliana na watakaotokea kuandamana wiki ijayo, huku akiwataja kama wahalifu na kuwapa maafisa usalama idhini ya kutumia nguvu ambazo wamepewa na sheria kulinda mali ya umma pamoja na usalama wa Wakenya.
Ule ako na silaha ambaye anataka kutumia ajaribu. Na I want to assure you, you do not have in more firearms and more weapons than the government of Kenya. Hiyo bunduki moja ambayo si halali umeficha hapo na mishale tatu. Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako mbili tatu, na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi.
Vile vile, muungano wa Azimio umeshauriwa kuwaelekezea wafuasi wao kutumia mbinu mwafaka na ya kisheria kutoa malalamishi yao, kwani njia wanayotumia kwa sasa inaelekezea mauaji zaidi, uharibifu wa mali, na haya yote hayatashusha gharama ya juu ya maisha.
Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So what is tuambie Kiingereza mingi. Saa 11 asubuhi hata mkutano haijaanza, wamama wameanza kuporwa, wa vijana wameanza kudungwa visu, wameingia maduka ya watu, unaingia butchery, unachukua nyama, unakula. Sasa ukikula nyama ya mtu ambaye ni hustler, anatafutia watoto wake, amechinja, Tuacheni upuzi watu wetu. Ukifunga barabara ambayo iko mpaka na ambulance ya kupeleka hospitali, kama hiyo siku mgonjwa mmoja amekufa barabarani kwa sababu barabara imefungwa na wakora
Kwa sasa maandamano ambayo yanatarajiwa kuendelea wiki ijayo yamepigwa marufuku na serikali, huku viongozi wa upinzani wakishikilia kuwa maandamano yataendelea mpaka serikali itakapowajibika, suala hili likisalia kuwa kitendawili kwa wananchi.
Wakijisingizia ati ni haki ya kuandamana. So mimi sitaki kuongea kuzidi hapo.
Wairimu Kimani, Look Up TV.
Asante sana Wairimu Kimani. Mahakama ya Milimani jijini Nairobi imewaachilia huru makatibu wa zamani Joseph Magari, Dave Mwangi na David Onyonka pamoja na wafanyabiashara Deepak Kamani na Rashmi Kamani waliokuwa wameshtakiwa kwa kula njama ya kuilaghai serikali shilingi bilioni 3.5 katika kesi ya Anglo Leasing. Hakimu mkuu Martha Mutuku akitoa uamuzi huo siku ya Ijumaa amesema kuwa upande wa mashtaka haukuwa na ushahidi wa kutosha kuwahukumu washtakiwa. Washukiwa hao walikuwa wameshtakiwa pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha David Mwiraria aliaga dunia kesi ikiendelea. Kesi hiyo ya ufisadi, mpenzi mtazamaji, inanipa mimi na mwenzangu Filista Adundo fursa ya kumeza mate. Usicheze mbali, tunazo habari nyingi tu. Tukirejea tutakueleza mengi yakiwemo spoti.
The future is hands-on, and Sensei College is at the front line of technical institutes in Kenya, offering practical and skill-based courses accredited by all concerned bodies, TVETA, NTSA and NITA. Sensei College offers driving and plant operator, cosmetology, fashion and design, mechanics, hydroponics and irrigation, installation, building construction, hospitality, photography and video production, electrical and electronics repairs, and ICT courses. Get free plant operator training when you enroll for plant mechanics, free driving when you enroll for motor vehicle mechanics, and free riding when you enroll for motorcycle mechanics. The requirement is an ID only with intakes every first week of the month. We have two campuses in Nakuru and Nairobi. We provide meals and accommodation. Sensei College. My skills, my future.
Usiwahi cheza na mboga yangu. Na unafuata fuata nani? Sisikuone ukinifuata. Nimekwambia huna shares kwa hii kuku.
Ooh.
Look at the look, man.
Hebu kwanza rudi ndani ufresh hiyo choo na make sure umespray.
Juli, kwani wewe hii tumbo yako mi najua inaweza ingiza kila kitu. Hata chuma nikishiaga nikupea, hata plastic najua utakula. Kwani leo kunaendaje? Kuna kitu sielewi.
Kabisa kabisa Mluya. Yaani umeamua kulala uchi?
Sasa kama hakuna ile nguo inanitosha unataka nifanye aje?
Because you are fat.
Sasa ukiongelea mimi ati fat. Na Julie tutasemaje?
Pita kuja! Kuja!
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Karibu tena mtazamaji. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameongoza ufunguzi wa maonyesho ya kilimo ya ASK mjini Nakuru. Gachagua amehoji serikali imeweka mikakati ifaayo kuhakikisha kuwa kilimo kimeinuka na kusaidia katika kupunguza gharama ya maisha. Habari hiyo ya naibu rais itakujia ikiwa tendeti muda wa saa 3. Tukisonga mbele ni kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Afya Harry Kimtai ameongoza uzinduzi wa mikakati ya kudhibiti saratani katika mwaka wa 2023 hadi 2028 katika hapa jijini Nairobi. Kimtai ameshabikia mpango huo wa taifa akisema utasaidia serikali kufanikisha ajenda ya kukabiliana na ugonjwa huo sugu.
Who have been engaged throughout this process and will continue. National Cancer Institute of Kenya representative, member be won by one entity alone.
And the representative of Council of Karibu. Makofi.
Control Strategic Plan. On this occasion, we demonstrate the Kenya Kwanza government's commitment in the fight against cancer. The strategy document we are launching here today operationalizes the Kenya Cancer Policy 2019-2030 and is well aligned to our global and regional commitments on the cancer. Our focus, therefore, is on improving the primary health care as an intermediary step towards actualizing UHC through ensuring the provision of a core set of essential integrated health services, including cancer screening and early detection. Already, we have put in place mechanisms for multisectoral action, enabling and empowering people and communities to take charge of their health. This January, I launched the 5th National Cervical Cancer Awareness Month in Runyenjes, Embu County, where we created public awareness on the cervical cancer and screened 368 women and more than 40,000 women countrywide in that month alone. Again, during the National Cancer Summit, we were able to convene a multisectoral team of stakeholders to discuss the cancer issues. During the World Cancer Day on 4th February 2023, I launched the Garissa Regional Cancer Center, the first in the northern region of the country, through collaboration between the Ministry of the national government through the Ministry of Health and the county government of Garissa.
We know the burden of cancer in this country is huge, like in the global arena, and the ministry continues to prioritize cancer amongst the other NCDs, including the metabolic disorders like diabetes mellitus and cardiovascular diseases, which form the largest bulk of the NCDs, not forgetting the rising burden of mental health. And cancer is a priority for us because of three reasons. One, the number of cancer cases in this country is on an upward trajectory.
We have now officially launched the National Cancer.
Takriban shilingi bilioni 73 za ushuru wa nyumba zinatarajiwa kuwekezwa kwenye mpango wa nyumba wa bei nafuu ambao unaendelea kuzua tumbo joto nchini. Kulingana na serikali, fedha hizo zitawezesha nchi kujenga zaidi ya nyumba 200,000 kila mwaka. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Nyumba, Bwana Charles Hinga, mpango huo utasaidia kukabiliana na uhaba wa nyumba unaoshuhudiwa nchini.
If we only have small, small projects. So we need the units in thousands. Now, the developers believe.
Kupanda kwa gharama za chuma na saruji kumebainika kuwa baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Katibu Charles Hinga akizungumza katika kongamano linaloendelea huko Naivasha amekiri kwamba kupanda kwa gharama ya ujenzi kumeleta changamoto kwa mradi huo.
So there's so many incentives, there's tax incentives, but then, we have to every day keep on looking because, as you said, and cost is cost, and this cost, public information, the cost of steel in just the last couple of months has gone up, in some instances, up to 90%. And these houses, the biggest cost is what? Cement and steel. So if we don't do anything on those two, we will not be able to tackle the issue of affordability. So we are constantly working on that. Then this week, we have about 29 projects that we are awarding. First 29 projects, which are what we are calling constituency-based housing. So these are about 200 units per constituency. So that group that is sitting in there, they're not just talking abstract issues. We are looking at, there is a site at Karachuonyo, okay? This site is going to need so many masons, is going to need so many plumbers, is going to need so many people. That is what is going out there.
David Jomelo ambaye ni mkurugenzi wa kiufundi katika shirikisho la wajenzi wa Kenya, kwa upande wake amepongeza mradi huo, hususan hatua ya kuhusisha wanafunzi kutoka taasisi ya kiufundi yani TVET katika ujenzi wa nyumba hizo, ambapo nafasi za kazi milioni 1 zinatarajiwa kupatikana.
It will contribute to employment of so many young people who are graduating from the technical and vocational institutes, but also the engineers and architects, quantity surveyors who are graduating from our local universities. In terms of the technical and vocational training institutions, yes, they are giving us graduates who have done diplomas and artisanal courses, even from NITA. But when you look at them on the ground, when they are working on the ground, you find that there's a lot of skill gaps in terms of practical experience. And so we are working closely with NCA and National Industrial Training Authority so that, as the Principal Secretary said, we are going to have the construction sites as being a place where they can do the dual practical training. So they have the academic, which they are doing in the class, and then the practical part they're going to be doing it on site. So the government should also invest in manufacturing, foreign direct investment in the manufacturing sector, and encourage investors to come and invest in this country so that the prices of commodities that we're using, like cement, goes lower, or the taxes should be reduced, or other incentives that can help reduce the cost of construction. So the government needs to give us space in order to be able to do this construction work with ease. But at the moment, it's very expensive. If you look at it per square meter, the cost has really risen, and it makes it difficult for local mwananchi to be able to invest in construction.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Serikali ya kitaifa na wadau wengine wa amani katika mkoa wa kaskazini mwa Kenya wametupilia mbali mbinu ya awali ya kuhusisha wazee kuwafikia Morans na kuzindua mbinu mpya ya kuwashirikisha moja kwa moja Morans ambao ndio wahusika wakuu katika kutekeleza uvamizi wa wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza baina ya jamii zinazozozana za wafugaji.
Wafugaji kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakikadiria hasara kubwa kutokana na wizi wa mifugo uliokithiri eneo hilo. Kufuatia hali hii, serikali ya kitaifa ikishirikiana na wahamasishaji wa amani wamepitisha mbinu mpya ya kuwahusisha moja kwa moja waadilifu bila kutumia wazee kuwafikia. Akizungumza katika hifadhi ya jamii ya Nasuulu huko Isiolo wakati wa mkutano wa siku mbili wa amani uliowaleta pamoja wakuu wa usalama wa kanda hiyo na waadilifu kutoka jamii mbalimbali, katibu msimamizi kwa ujenzi wa amani kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani Jacob Narengo alibainisha kuwa ni wakati wa kubadilisha busara na kuzingatia zaidi waadilifu badala ya kuwafikia kupitia wazee wa jamii.
Hizi jamii ambayo wamekusanyika hapa katika hii siku tatu wamepitisha kwa kauli moja kwamba wataishi na amani na watashan ama watajiepusha na maneno ya wizi ya ng'ombe.
Mkuu wa mipango katika Northern Rangelands Trust, Isagedi, alibainisha kuwa katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, zaidi ya mifugo 100,000 waliibiwa, huku mifugo 50,000 tu kati yao ikipatikana kupitia mikataba ya amani iliyohusisha wazee. Kulingana na takwimu za shirika hilo, takriban watu 390 wamepoteza maisha yao, huku watu 207 wakipata majeraha ya risasi.
A huge number of livestock theft, close to 113,000 livestock being stolen over that 10 years. Out of it, there has been recoveries, and these recoveries through negotiation with elders, through peace accords. How can they talk to one another? How can they follow the footprints? And through that mechanism and also the conservancy structure, they have managed to recover those years around 50,000, and also with the help of the security departments. That means half of this livestock has never been recovered.
Vijana wa Morans kutoka jumuiya mbalimbali walihudhuria mkutano huu, walionyesha matumaini kuwa mbinu mpya kuwaleta pamoja Morans ili kufanya mazungumzo na wenzao kutoka jumuiya zingine hatimaye itazaa matunda na kuleta amani ya kudumu katika eneo hilo lenye matatizo.
Kwa mabadiliko, serikali akiingilia kwa mabadiliko nimeona kwa hii mkutano ya amani, sababu Warani tumepata Warani kwa Warani tumeongea na hawa, na kama sasa enda kubadilika kama nyoka, amani itatokea.
Tumefanya maneno mazuri, mambo ya usalama tunapenda, sababu venye tuliishi bila amani tulipoteza watu wengi na mifugo hata pia tumepoteza.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Habari hiyo ya Stella Kilonzo ya kutoka kaskazini mwa nchi na ya kutafuta amani baina ya Morans inatufungia jamvi la Look Up Wikendi. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutuazima muda wako. Imekuwa fahari yetu kukuandalia habari hizi. Kwa niaba ya mwenzangu Felista Adundo, mimi ni Henry Tende na mwelekezi wangu amekuwa Jeremy Komo, na kutakia usiku mwanana.